Good morning.
Wepo.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Eh.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha. Wewe unaitwa nani?
Inaitwa Leslie Wanjala.
Mr. Wanjala.
Eh.
Habari yako bwana?
Salama sana.
Uko upande gani Wanjala?
Natoka Bungoma but nafanya kazi Embu.
Oh, uko Bungoma lakini kazi iko Embu.
Eh.
Sasa Wanjala, SMS yako ya KesiMashinani tumeipokea.
Eh. Eh.
Tunataka tudili na hii kesi yako.
Eh.
Kesi yako ni gani Wanjala, tukisikiza kwa polepole na utaratibu?
Okay, nilikuwa na bibi.
Ulikuwa na bibi, kwa hivyo kwa hivi sasa hauna bibi.
Eh. Eh, kwa saa hizi sina bibi sawa.
Kesi yako ni gani he?
Saa tulikosana kidogo, nikampea 50 bob aende nyumbani. After kufika nyumbani, wazazi wake hawezi, akaniambia ati hawezi akarudi, ati siwezi nikapea mtoto wao 50 bob aende akawasalimia.
Hivyo 50 bob ulikuwa unampatia 50 bob, ilikuwa ni kutoka pale kwako mpaka kwao ni mbali aje?
Yaani kutoka mahali niko hadi kwao ni 50 bob.
Na hukumpatia hata sukari apelekee wazazi nyumbani, sukari kidogo ama pesa ya mfuko kiasi?
Ni venye saa hapo nilikuwa nimekasirika, nikaona kuliko kukaa naye karibu naweza nikamuumiza, heri nimpee tu aende asalimie alafu arudi.
Wanasema hasara, wanasema hasira hasara.
Eh,
Kwa hivyo kampa tu 50 bob aende nyumbani. So lengo lako ilikuwa ni aende asalimiana ama aende nyumbani arudi?
akaenda nyumbani asalimiane, aenda asalimie, hasira zangu zipunguke kwanza, alafu arudi.
Ni nini kilifanya mpaka ukakuwa na hasira? Kwani nini kiliendelea mpaka kukakuwa na malumbano? Shika 50 bob nenda kwenu. Wewe hasira zilikuwa zinaletwa na nini?
Hapana, kuna kitu venye nikimwambia kitu huwa anisikii. Sasa niliona hii kuliko kuniletea hasara, acha nimwambie tu aende asalimiane alafu atarudi.
Hiyo ni hasara gani unazungumzia? Kwani ulikuwa unataka kumfanya nini?
Venye niliona nikimpiga itakuwa ni kesi. Sasa nikampeanga tu yani 50 bob aende nyumbani yake.
So hiyo ni lini tunazungumzia?
Sasa amemaliza mwezi moja na wiki mbili.
Mwezi moja na wiki mbili amefika kwao kule nyumbani, akaambia baba zake kwamba ulikuwa unataka kumpiga, mnagombezana na kadhalika. Kwa hivyo babake amesema nini?
Babaka aliniambia ati hawezi akarudi. Hata nilienda hadi kwao nikaleta wazee wakaenda kuzungumza, wakaniambia ati yeye hawezi akarudi kwangu. Sasa nilikuwa nataka nyinyi mnisaidie kutakuwaje,
Sasa unataka tuongee na bibi ama tuongee na babake?
tuongee na babake
Mzee anaitwaje?
Mr. Njeru.
Njeru.
Eh,
Mr. Njeru kazi yake ni gani?
mtu watu wako nini na kwa hustle pia.
Yeye pia ni hustler tu.
Ah,
Okay. Na wewe jina lako?
Leslie Wanjala.
Nesli.
Eh,
Nesli Wanjala.
eh,
Wanjala. Wife anaitwa nani?
Monica Mwendia.
Nani?
Monica Mwendia.
Mwendia.
Eh,
Monica Mwendia.
eh.
Wanaojiona kuwa maskini mbele ya Mungu, maana utawala wa mbinguni.
Hello.
Halo mzee Njeru.
Yes. Yeah.
Habari ya asubuhi ndugu yangu Njeru.
Jema kabisa.
Uko salama?
Niko salama.
Habari ya Embu?
Niko vile nimeanguka, hata kama nimeanguka na mota hapa asubuhi.
Oh, pole sana. Ulianguka na motorbike mzee Njeru?
Hapana, nilikuwa na pepo.
Oh, pole sana. Umeumia?
Nimeumia kidogo kidogo, majeruhi lazima.
Lakini umepata matibabu mzee Njeru?
Niko zi.
Oh, pole sana mzee Njeru.
Yes.
Sasa mzee Njeru, labda kwa haraka haraka, mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yes. Eh.
Na mimi vile naitwa Emmanuel Mwashumbe, mzee Njeru, naomba unipatie dakika zako 5 tuongee mambo fulani hapa. Tafadhali.
Sawa.
Ni sawa sawa. Sasa mzee Njeru, katika ofisi yetu amekuja kijana anaitwa Nesli Wanjala.
Yes. Yes.
Amekuja katika ofisi yetu akatuambia kwamba alikuwa
David Wanjala. David Wanjala.
David Wanjala ambaye alikuwa ni son in law wako.
Yes. Huh?
Alikuwa ni son in law wako, amemoa mtoto wako ambaye anaitwa Monica Mwendwa.
Yes.
So huyo kijana amekuja
Monica Mwendia.
Mwendia, Monica Mwendia.
Yeah.
Kwa hivyo huyu kijana unamjua?
Okay.
Sasa amekuja kwa ofisi zetu mzee Njeru, akatuambia vile kulikuwa, alikuwa ameoana na msichana wako, kukakuwa kuna kutoelewana kidogo, akatuambia vile alimpatia 50 bob ya kwenda nyumbani, tukamuuliza hata kumpatia sukari, tukaongea mengi, lakini mimi nikamwambia aje?
Yes. Eh.
Nikamwambia mimi ningelipenda pia nimsikie mzee Njeru anasema namna gani bwana. Siwezi kusikiza wewe peke yako.
Wajua sasa hiyo maneno si yangu, ni yake na bibi yake.
Ndio. Oh, maneno ni yake na bibi yake.
Yes.
Manake anasema kwamba mzee Njeru baada
Halo, hata saa hizi mimi sijui mahali mtoto ako.
Msichana wako?
Msichana wangu sijui mahali yako. Na hata saa hizi isipokuwa tu ni kunyamaza tu.
Are you sure?
Ah, ndapo.
Manake Njeru huyu kijana ametuambia kwa
Sasa na nikitaka kustaki huyo mtu, huyo kijana nikitaka kumstaki, naweza mstaki na nipatie.
Manake kwani shida iko wapi mzee Njeru kati ya huyu kijana na msichana wako?
Mimi siwezi nikajua, lakini mimi sijui, lakini
Lakini huyu kijana anatuambia kwamba wewe ndio umemkataza kabisa bibi yake asiregee nyumbani.
pia kama walikukuzana, kama walikosana, hawakukuja na sisi kumuona.
Wewe Ai, huyu kijana kwani ametoa. Wewe kijana
Mimi sijui msichana wapi na sijui alienda wapi kutoka kwake.
Nestle Wanjala.
Eh?
Wanjala.
Eh?
Wanjala sijui, tuliongea na yeye hapa, mimi nikamwambia mimi hapo mimi sipo.
Nimekataa.
Emu huyu hapa, emu Wanjala muongeleshe mzee bwana. Emu muongeleshe mzee Wanjala.
Hello.
Sasa na nikamwambia Wanjala
Huyu hapa muongeleshe.
Sawa.
wapi?
Huyu hapa Wanjala, ongea na mzee.
Hello mzee.
Wapi? Oh, Wanjala.
Habari. Habari ya asubuhi.
Yes, ni habari yake mzee.
Salama.
Yes, niambie.
Ai, mimi nilikuwa nataka akiwaambie mwendi arudi tu.
Sasa wajua niko, hebu ngoja kata hiyo simu nipigie after 20 minutes.
Kwa hivyo mzee akupigia after 20 minutes muongee.
After 20.
20 minutes.
Lakini mzee si mzee usuluhishe tu maneno bwana, msichana aregee kwa Wanjala bwana.
Nataka 20 minutes anipigie juu mahali niko si nimekwambia
Ndio. Okay, kwa hivyo utatengeneza maneno mzee wangu?
tuongee, tutaongea vizuri.
Okay, asante sana mzee Njeru. Tuko mbele pamoja. Pole bwana mzee Njeru.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, thank you.
Alright. Wanjala. Mzee yuko usiku kwa hivi sasa amekwambia upige.
Hapo ameniambia lakini sasa nasikia kwa hosi.
Amekwambia upige after 20 minutes muongee maneno.
Okay, nitampigia.
Lakini anasema hata hajui pale msichana yuko, anasema Mwendi hata hajui yuko wapi.
Unajua aje nikwambia aje?
Ndio.
Nilimtuma aenda mtafute mahali yako.
Ulimtuma nani?
Nilituma mzee, sasa aliniambia nimtume mahali yako, nikamtuma.
Hata pia hauna adabu lakini pia.
Wewe kwa hivyo unajua mahali yuko.
Unajua nilienda huko mahali yako.
Yaani unatuma father wako akakutafutia bibi yako pale, kwa pia huna adabu sana Wanjala lakini.
Wakania
Mbona la, lakini si ni sawa, si ndio alipea.
hebu sikiaje? Kimila yao inasema mimi nilienda huko akaniambia mimi siwezi nikatafuta mtoto, mtume wazazi wake ndio wanamtafuta.
Ndio.
Sasa nikamtuma akaenda huko. After kwenda huko sijui wakatumana hii nini kamnyweso akalewa sasa. Akanipigia akaniambia ati hajaona mtoto wake mahali yako.
O, ni mzee mtungi mitungi kidogo.
Sasa akikunywa huwa anaongea matope tu, aongeangi vizuri.
Basi umtafute wakati unajua hajameza kitu. Mtafute ujue wakati hajameza kitu bwana.
Hii kuanguka na pikipiki hii.
Sawa, nitatafuta wakati hajameza.
Yeye upeleka pikipiki.
Hapana.
Oh. Okay, ni sawa.
Kwa hivyo unajua mahali ambapo bibi yako yuko.
Najua mahali yako lakini sasa mimi nikienda huko ananiambia ati mimi siwezi nikaenda huko hadi nitume wazazi wake.
Huko ni kwa nani mahali yuko?
Akawa kwa andi yake.
Konti yake mko na mtoto na huyu msichana?
Tuko naye mtoto tumekaa naye miaka 2 na miezi 6.
Yuko na 2 years miezi 6.
Lakini mtoto ni wa miezi 7 saa hii.
Unapenda au bibi yako?
Nampenda sana haki.
Sasa kama unampenda basi, eh? This is the right time you have to fight my brother. Nenda pale kwa ule mzee mtime, amekwambia mpigie after 20 minutes, mpigie na usisolve hii story katika simu. Mkiongea mwambie mzee wacha tukutane pahali. Ambia, si unajua mzee kile kitu anapenda.
Najua.
Peleka mzee pahali hivi, mwambie mzee wacha tukule kanyama kidogo. Wacha mzee achemshiwe katumbukiza pale. Wekea mzee hata kama ni chupa zake mbili pale kwa meza, kama unajua vile kunaendaga. Alafu anza kukatia mzee pole pole. There's a way we do these things bwana. Manake najua ukimuita pahali atakuja. Alafu mzee sasa, mzee ukishamalizana na yeye, sasa akienda home atamalizana na hiyo story, ndio ataenda ongee na mama, ongee na msichana wake.
Najua
Lakini mtu wa kumarianet sasa ni mzee.
Hiyo yote nimejaribu.
Sawa sawa?
Lakini pia bwana jaji, huyu Wanjala, huyu bibi yako wewe unaongea naye kwa simu hata hivi saizi?
Hiyo yote. Hello.
Huwa labda unapigana simu.
Huwa anafunga simu saa zingine akifungua hawezi akareply text zangu.
Na ukimpigia labda mkiongea unaona kama anaongea kimapenzi mapenzi.
Anaongeanga tu matope but najua ananipenda lakini watu wenye anakaa nao ndio anaendelea kumuongeza mdomo hapo.
Ndio maana nakwambia kwamba This talk has to start from somewhere, not from the wife.
No. But this one, if the woman is not even in love, is talking madness, rubbish.
No, no.
Kwa nini ung'ang'anie, brother?
You have to understand
Sometimes pia toka tu.
kwamba the woman is hungry. Msichana amekasirika. Kile kitu kwanza kiliwakosanisha hata kabla hata nyumbani akija suluhisha, si ndio?
Ah.
Wewe mwenyewe unajua ni kitu gani kiliwafanya mkakosana. Wewe mwenyewe na yeye hamjaketi chini kwanza mkaongea.
Najua.
Usibembeleze sana pia karne hii
Bado.
Lakini unajua hii ni kesi ungesuluhisha wewe na wewe akiwa kwako.
man.
Lakini unajua sasa ametoka kwako ameenda kwao. So ni kesi ambayo iko na third party. Third party ni the family.
Ah.
Na ngoja nikuulize aje, huyo auntie ambaye yuko pale vile unamjua?
Na wakati nilienda huko ndio nilimuona namjua.
By the way, huyo auntie sasa ndo angefanya mambo yako yakuwe rahisi. Angefanya mambo yako yakuwe rahisi zaidi hata kushinda baba yake by the way.
Wewe nilijaribu.
Kama unaweza kupata nambari yake ya simu pia auntie yake, muongeleshe politely.
Watu wa ndoa.
Mpigie pale, nyenyekea. Unajua? Nyenyekea. Ushaona, nyenyekea, ongea na auntie yake na ongea na mzee.
Wanakupa pumzi, wapewa pumzi.
Lakini anza uongee na mzee kwanza. Sawa?
Ah.
Tafuta mzee in 20 minutes uongee na yeye.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa?
Haya.
All the best my brother Wanjala.
Haya.
Umekaa Embu kwa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa mpigo tena zaidi. Asante sana Wanjala, all the best na tuko mbele pamoja.
Salimia haya.
Tuko mbele pamoja.
Yaani ujitese tu kwenye ndoa tu, kwani wewe size 8.
Asante.
Kila kitu tu ni God. Oh, my marriage sijui, hapana. Ondokea tu pia. Yaani uteseke tu, unapiga masimu uzunguke baba yake, oh auntie yake, kwa sababu tu ya mtoto wa kike. Surely, who does that? In this century, kama kupe, unless ingekuwa ni ye mwenyewe ananipenda, ni wazazi hawataki, wacha tusuluhishe hii.
Wewe nikuulize aje?
Yeye hakutaki, wazazi hawakutaki, wanakuzungusha, wanapewa pombe. Ah, no, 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 no.
Wewe nikuulize aje?
No.
Katika ile nyumba ambao umekuwa ukirentisha.
Ehe.
So utakuwa ukutana na ukipata tu shida kidogo unahama tu.
Ah, unajua, angalia kuna tatizo ambalo pia at least labda caretaker anaelewa, njoo bana, nimekwambia hapa kuna vuja, njoo tengeneze, atakuja tengeneze.
Huu mwezi ukipata shida kidogo unahama tu. Aha.
Lakini hapa kuna vuja, oh landlord mara anasema oh nini ukuta una nini, hauna rangi, mara kuna makunguni zinaingia hapo, tupunye dawa, kila shida huku na huku na huku, everywhere no problem.
Ndio nakwambia, yani kwa ufupi nakwambia kwamba to any problem there's always a solution.
Just vacate. Yeah.
And to that solution you have to work towards the solution.
Yes. Yes.
So running away from your problems, you are not solving your problems. You'll run away, you'll go to another house and you'll get the same same problems. So you better solve these problems here instead of running away, my brother, okay?
Nakuona kama akili yako kama size 8 tu.
Usirun katika problems. No, Saizet is doing the right thing, by the way.
Oh, right thing gani?
She's doing the right thing.
Somebody telling the whole Kenya I'm slow.
Yeah.
Alafu bado no, no.
She's really doing the real thing, by the way.
Ay, hapana.
Sasa ameona kwamba okay, angerani aende wapi? Angerani aende kwa DJ?
Sadiq
Alafu same problems pia hapo kwa Sadiq. Solve them. Don't run away from your problems. Inaitwa KesiMashinani. Lakini these days of late.
of late.